Yes, kwa kipindi cha hivi karibuni of course tumekuwa tukiona taarifa nyingi sana zikihusiana na Yannick Bangala ama tetesi zikimhusisha Yannick Bangala kuweza kuondoka ndani ya klabu ya soka Young Africans. Kumekuwa na taarifa hizi na of course tunafahamu kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Hichi ni kutokana na kiwango chake cha hivi karibuni kimekuwa si kile ambacho kinatarajiwa na mashabiki wa klabu ya soka Young Africans, na mambo yamekuwa hivyo, maandiko yamekuwa mengi sana. Yannick Bangala mwenyewe kupitia ukurasa wake wa Instagram, thank you, ameweza kuitoa, lakini kwa namna tofauti. Of course ameweza kuwashukuru mashabiki wa klabu ya soka Young Africans. Hiyo hapo ambayo ameiandika Yannick Bangala kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, anasema napenda kuwashukuru mashabiki wote wa Young Africans kwa sababu siku za mwisho nimekuwa nimeandika mengi kuhusiana na mimi pale klabuni. Kama unavyojua nina uhusiano ama mkataba mpaka mwaka 2024 na klabu ya soka Young Africans, na ninakusudia kuheshimu mkataba wangu na klabu hii nzuri hadi mwisho. Fahamu kuwa nimewekeza kwa 100% kwa ajili ya kazi ya timu na malengo ambayo tunakuwa nayo kuweza kuwafikia kwa wafanyakazi wote, kamati kufuatia kamati mpya ya benchi la ufundi na mambo kama hayo. Na mwenyewe anasema kwamba atapambania kombe mpaka kieleweke, na akasema asanteni nyote kwa vile ambavyo mmekuwa mkimsapoti mashabiki wa klabu ya soka ya Young Africans. Hapo ameandika kwa lugha yao kule ya Kilingala na mambo kama hayo, lakini hivyo ndivyo ambavyo inamaanisha. Huyu ni nyota wa klabu ya soka ya Young Africans Sports Club ambaye ameweza kuwashukuru mashabiki vile ambavyo wamekuwa wakimsapoti, lakini kile ambacho amekuwa akiandika pia kuhusiana na mwenendo wake ndani ya klabu ya soka Young Africans na kuthibitisha kwamba yeye yupo sana ndani ya klabu ya soka Young Africans mpaka mwaka 2024 licha ya tetesi nyingi kuzungumza kuhusiana na nyota Jonas Mkude kuweza kujiunga na klabu ya soka ya Young Africans. Tunafahamu wanacheza nafasi moja. Sasa ni nani atakaa benchi kati ya Aucho, Yannick Bangala na Mkude? Ni swali ambalo kocha mpya wa klabu ya soka Young Africans atalijibu mwanzoni kabisa mwa msimu kama Jonas Mkude akiweza kusajiliwa ndani ya klabu ya soka Young Africans. Lakini Yannick Bangala mwenyewe ameweza kuthibitisha mwenyewe yupo sana mpaka mkataba wake utakapomalizika Juni ya mwaka 2024. Mambo yako hivyo, na of course tupe kile ambacho unakifikiria kuhusiana na Yannick Bangala, kuhusiana na namba 6 pale Young Africans, kuhusiana na Yannick Bangala pia. Mambo yako hivyo, of course subscribe kama bado hujafanya hivyo.